Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, sasa Infotrack wameweza kuweka wazi ukweli wa mambo kuhusiana na utendakazi wa serikali ya Rais William Ruto. Kulingana na matokeo ambayo yameweza kutolewa na Infotrack ni kwamba Rais William Ruto ameweza kupata asilimia 47 ikiwa ni sawa na D ama D, wakati ambapo mawaziri wengine akiwemo waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi na yule ambaye ni waziri wa masuala ya usalama wa ndani, namzungumzia Profesa Kithure Kindiki, na waziri wa barabara na uchukuzi Kipchumba Murkomen, na mwenzake yule ambaye ni waziri wa masuala ya afya hapa nchini Kenya, namzungumzia Susan Nakhumicha, wameweza kupewa alama ya 43 ikiwa sawa na D ama D. Kwa upande mwingine ni kwamba naibu rais Rigathi Gachagua ameweza kupewa alama ya E ikiwa ni asilimia 36, ambapo wengi wa Kenya wameweza kutoa hisia zao kuhusiana na suala hili zima ama utafiti ambao umetolewa na Infotrack, wakisema kwamba wengi wao wakikubaliana na Infotrack wakisema kwamba Rais William Ruto hajaweza kufanya kazi sana, na pia wameweza kulaumu utendakazi wa baadhi ya mawaziri, lakini baadhi ya Wakenya wameweza kutoa hisia zao wakisema kwamba huenda Infotrack haijatoa utafiti wa ukweli. Ningependa tu kuweza kupata hisia zako kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba Ruto ameweza kupata asilimia 47 ama wewe unampatia asilimia ngapi mwaka huu 2023? Na pia naibu rais Rigathi Gachagua unaweza mpatia asilimia ngapi ingekuwa wewe ndio ungekuwa unafanya utafiti wa Infotrack?